Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ofisi ya Huduma na Sheria Zanzibar imekutana na wadau mbalimbali kwa lengo la kuandaa mikakati mipya ya miaka 5 kuanzia 2023 hadi 2027 ambao utawezesha kuleta maendeleo kwa watu wenye mahitaji maalumu. Akizungumza na Zenj TV Online, afisa mipango wa Huduma na Sheria Zanzibar Thabit Abdallah Juma amesema lengo la kuandaa mikakati hiyo ni kuweza kuiboresha na kuuza kwa wafadhili ili kuweza kuona kila mwananchi anapata haki zake za msingi.
Kama tunavyofahamu, Kituo cha Huduma ya Sheria Zanzibar ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imeanzishwa 1992, ikiwa lengo kubwa kabisa ni kutoa msaada wa kisheria kwa Wazanzibari, lakini hasa hasa kwa wale walengwa wa kituo ambao ni wanawake, watoto, watu wenye ulemavu na watu wasiokuwa na uwezo wa kutafuta mawakili wanapokuwa na tatizo lolote linalohusiana na sheria. Lakini mbali ya hilo, Kituo cha Huduma ya Sheria tumekuwa tukisimamia na kufuatilia haki za binadamu kwa upande wa Zanzibar, kumaanisha Unguja na Pemba. Leo Kituo cha Huduma ya Sheria Zanzibar kimekutana na wadau kwa lengo la kupitia mpango mkakati wa miaka 5, na hii ni kutokana na kwamba ule mpango mkakati wa miaka 5 uliopita 2017 2022 umefikia mwisho. Kwa hiyo sasa hivi na mpango mkakati mwingine ambao utaanza 2013 23 2027. Katika kutayarisha mpango mkakati huu tumepata ufadhili mkubwa kutoka shirika la PACT katika mradi wa DDA, Data Driven Advocacy, kwa kupitia ufadhili wa USAID. Lengo kubwa kama nilivyosema ni kupitia huu mkakati, kwa sababu tunaamini baada ya kwa wenzetu PACT wametupatia msaada wa kutafuta mfadhili na kutuweka kikao cha kuweza kuitayarisha kupata ile draft. Kwa hivyo tukaona sasa na sisi tumeiwekea nyama tuilete kwa wadau, kwa sababu kwenye kutekeleza wao ndo wadau, watu ambao wapo kutoka taasisi za serikali na taasisi binafsi, mashirika binafsi. Kwa hiyo kwa pamoja leo tumeipitia kwa lengo sasa la kuweza kuiboresha. Baada ya hapo kwa ajili ya kwenda kuiuza, sababu tunatumia neno kuiuza kwa wadau au wafadhili wa maendeleo, kwa lengo la kuweza sasa kuitekeleza na kuwafikia Wazanzibari wengi na kuhakikisha sasa lengo la Kituo cha Huduma ya Sheria linaendelea kupatikana na Wazanzibari wote wanaweza kupata haki zao kama ambavyo tunaamini kituo, tunataka kituo hicho iwepo kama kwa sababu vision ya kituo ni access to justice for all, kwamba tunataka tuone basi ile haki inapatikana kwa watu wote. Na katika kufikia hilo tuna ESP ambayo inatengenezwa, mpango mkakati ambao unatengenezwa utasaidia kwa kikubwa kuweza kufikia hilo lengo la kituo.
Kwa upande wake, afisa ufuatiliaji na tathmini wa kituo hicho Hamisi Haruna Hamadi amesema katika mikakati hiyo kituo hicho cha huduma na sheria watajikita zaidi katika mambo makuu matano ambayo yatamwezesha kila mwananchi anapata haki zake bila shida zozote.
Leo tarehe 27 tumekutana na wadau ambao ni wadau ambao tunashirikiana nao katika harakati zetu za kila siku za utekelezaji wa shughuli za Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar. Tumekutana leo kwa lengo la kupitia strategic plan au mpango mkakati wa miaka 5 kuanzia mwaka 2023 mpaka mwaka 2027. Leo tumekutana nao kwa lengo la kutoa mawazo yao juu ya vile vitu ambavyo sisi kama Kituo cha Huduma za Sheria wafanyakazi tumekaa tukaviunda na tukaviingiza katika document moja kwa ajili ya utekelezaji wa miaka 5 inayokuja. Labda nini tumelenga zaidi kwenye hii strategic plan ya miaka 5 inayokuja? Tumelenga katika maeneo makuu matano. Tuna eneo la utoaji wa huduma za msaada ya kisheria ama legal aid, lakini pia tuna sehemu ambayo ya human right ama ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, lakini pia tuna sehemu au eneo jingine la tatu ni masuala mazima ya democracy and civic engagement of community. Lakini pia tuna eneo la nne ni monitoring Research and advocacy. Lakini na eneo la tano ni kwa ajili ya sustainability ya ofisi ama taasisi ya Kituo cha Huduma za Sheria. Labda kwa uchache tu, kwa nini maeneo haya matano? Tunafanya katika maeneo haya matano kwa lengo la kufikia lile lengo kuu la taasisi yetu ya Kituo cha Huduma za Sheria, ambalo ni access to justice for all, kwamba tuna nia au tuna lengo la kuhamasisha na kuhakikisha kwamba wanajamii wa Zanzibar wanapata haki zao, kila mmoja mwenye uhitaji, kila mwenye haki yake anaipata bila shida yoyote. Kwa hiyo ili vipi tutafikia kupata haki kwa kila mtu ni kufanya hayo maeneo matatu ambayo kwa miaka hii mitano tumeona yana changamoto na tunataka kuyafanyia kazi. Hivyo leo tumekutana na wadau kwa lengo la kutupa mawazo yao ili tuweze kukamilisha mpango wetu mkakati wa miaka mitano ambao rasmi tunategemea kuanza kutekeleza kuanzia mwaka 2023 na utamalizika mwaka 2025. Leo hichi kikao cha wadau ni kuingiza mawazo yao na input zao, kisha tukae sisi kama wafanyakazi wa taasisi tudadavue, tuchanganue yale mawazo na tuyaingize, baadaye tuje tukae na wajumbe wa bodi ya Kituo cha Huduma za Sheria kwa ajili ya kupitia mpango mkakati uliokamilika na tuanze rasmi kwa utekelezaji wa mpango mkakati huo. Labda tu kwa kumalizia kwamba uwezeshwaji wa uanzishaji wa hizi shughuli za utengenezaji wa mpango mkakati wa miaka mitano umetiwa support na PACT International kupitia mradi wake wa Data Driven Advocacy. Kwa hiyo tunawashukuru wadau na tunaomba waendelee kutusapoti. Wadau wetu ni serikali, mahakama, idara mbalimbali za serikali, asasi za kiraia, waandishi wa habari na wanufaika wetu ambao tunawapa huduma na msaada wa kisheria hapa ofisini kwetu. Hayo ni machache kuhusiana na mpango mkakati wetu wa miaka mitano Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar.
Naye Salma Suleiman kutoka Idara ya Katiba, Msaada na Sheria Zanzibar ameisifia ofisi hiyo kwa kuleta mikakati hiyo kwa lengo la kuleta maendeleo ya nchi na taifa kwa ujumla.
Kwa mujibu wa mpango mkakati ambao au kikao kilichoandaliwa na Kituo cha Huduma za Sheria, ilikuwa zaidi ni kuangalia mpango wa mkakati wa miaka mitano wa 2023 2027. Kwa upande wa huu mpango mkakati takriban ni mzuri na wamejitahidi kiasi fulani, kwa sababu utakava au umeangalia zaidi maeneo ya masuala mazima ya utoaji msaada wa kisheria. Kwa upande wetu sisi, basi at least tumeona kama utakava au utaangalia yale maeneo ambayo yanalingana na shughuli zetu ambazo tunazifanya kama idara. Lakini cha kufurahisha zaidi ni ishu nzima ambayo wameizungumzia kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria ambayo sisi kama idara tunakuwa tunaifanya kila mwaka na tunaona impact yake au faida yake, kwa sababu inapelekea watu wengi wanaweza kupata haki zao, lakini vile vile inapelekea kuonekana kwa huu msaada wa kisheria katika jamii. Angalia kwa upande wa idara au upande wa hii maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria hayafanyiki kwa upande wa mjini tu. Na mfano mzuri ukiangalia mwaka jana tuliweza kufika pale Kibele na tukaweka kambi, lakini vile vile tuliweza kufika maeneo ya Makunduchi. Kwa hiyo inaonyesha kama si maeneo ya mjini tu ambao wananufaika na huu upatikanaji wa msaada wa kisheria, lakini hata maeneo ya shamba wananufaika na wanapata hii huduma.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.